Zaidi ya wafanyabiashara 3,000 wanaohudumu katika soko la Toi mtaani Kibra viungani mwa jiji la Nairobi wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya moto mkubwa kuteketeza mali yao usiku wa kuamkia leo. Inadaiwa kwamba moto huo ulizuka sokoni humo usiku wa manane. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa alizuru eneo hilo la mkasa na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Soko la Toi mtaani Kibra. Moto mkubwa ulizuka usiku wa manane na kuteketeza mali ya wafanyabiashara hawa na kuwaacha hohe hahe. Kulingana na wafanyabiashara hawa, moto huo ulizuka wakiwa majumbani mwao bila kujua kilichokuwa kikijiri sokoni.
Tulipigiwa simu kitu saa 5 na kitu na nusu hapo ndio moto ilianza, lakini hatujui sababu ya chanzo cha moto.
Baadhi ya wahudumu sokoni humu wanadai kupoteza kiwango kikubwa cha fedha walizokopa kutoka vyama vya akiba na mikopo kuendesha biashara. Lakini sasa ni hasara juu ya nyingine, huku wakikosa kujua namna mikopo hiyo itakavyolipwa. Kiini cha moto huo kimesalia kitendawili, huku mkasa huo ukidaiwa kuzuka muda mfupi tu baada ya nguvu za umeme kupotea usiku huo.
Hiyo moto haikuwa ya ile ya kawaida na kulikuwa na blackout. So hiyo moto ilikuwa ni kama inaruka, lakini wanabiashara wameathirika.
Vitu zote zimechomekea hapo. Ha? Sasa ni hasara, hata sijachukua hata kijiko. Hakuna kitu nimesave.
Mimi nimeenda hasara almost 1 million juu niko na kibanda tatu. Moja ni kama 200, moja ilibeba vitu mingi sana, inaweza fika hata 1 million. Kurecover itakuwa rahisi.
Soko hili la Toi limeshuhudia visa kadhaa vya mioto miaka nenda miaka rudi bila hatua yoyote kuchukuliwa, huku wafanyabiashara wakiendelea kukadiria hasara ya mamilioni ya fedha.
It happened in 2019, and in a span of 5 years, it has happened again.
207 Toi ilichomeka because of by election, lakini haikufika kiwango hii.
Wazima moto walichelewa, lakini walikuja na ile kitu tulikasirika, hawakuja in time na magari zilikuwa zinakuja zingine hazina maji.
Sasa kilio sokoni humu kimeelekezewa serikali kuimarisha miundo msingi ili kudhibiti mikasa ya mioto inayotokea mara kwa mara. Geoffrey Nyongesa, NTV.